Taarifa ya habari imesomwa kwako na Fatma Abdalla. Unaendelea kusikiza matangazo haya kupitia FM radio wa shirika, interneti kupitia bbcswahili.com. Pia unaweza kutusikiza kupitia mtandao wa BBC Facebook Live. Jioni hii uko nami Linus Mushigadi na mwenzangu Ann Ngugi.
Naam, shukran Linus. Tunaanza moja kwa moja ambapo hatimaye Tanzania imo mbioni kupokea dawa inayodaiwa kupambana na homa ya korona kutoka Madagascar. Huku haya yakijiri, waziri wa afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu hii leo amezindua kituo cha huduma za simu kwa wateja ambacho kazi yake itakuwa ni kutoa elimu sahihi kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya afya ikiwemo magonjwa ya milipuko. Wakati huo huo, Waziri Ummy amekiri kwamba serikali haijatoa takwimu zinazoonyesha mwenendo wa maambukizi ya COVID-19 kwa madai kwamba kumekuwa kukifanyika maboresho katika maabara ya kitaifa. Hivi sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Abubakar Famau akiwa jijini Dodoma, Tanzania. Abubakar, unatupata?
Na kupata vizuri sana.
Na tayari Tanzania imechapisha mipango ya kusafirisha dawa ya kiasili kutoka Madagascar. Je, serikali imesema nini kuhusu kuwasili kwake?
Na mpaka sasa taarifa za kuwasili bado hatujazipata, lakini tumeona picha zikisambaa katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba ugeni wa Tanzania upo kule nchini Madagascar, na tumemwona waziri wa mambo ya nje vile vile Profesa Palamagamba Kabudi akionja ile dawa. Na muda mfupi uliopita pia niliwasiliana na msemaji wa serikali ambaye aliweka katika mtandao wake wa Twitter kuonyesha kwamba dawa hiyo imewasiliana ili kupata kujua taarifa zaidi, lakini akaniambia kwamba bado wapo kule Madagascar. Kwa maana hiyo, wakati wowote kuanzia sasa hiyo dawa inayodaiwa kwamba ni dawa kutoka Madagascar inaweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya matumizi.
Na kando na hayo pia Waziri Ummy amesema nini katika ufunguzi wa kituo cha huduma za simu?
Naam, kikubwa ni kwamba unajua kulikuwa na ukimya kidogo wa takriban wiki moja na siku kadhaa kwa upande wa Tanzania bara huku kuhusiana na utoaji wa takwimu za kuonyesha mwenendo wa maambukizi ya COVID-19. Sasa kikubwa ni kwamba amewatoa hofu wa Tanzania na kusema kwamba kulikuwa na maboresho ambayo yalikuwa yanafanyika katika maabara, ndio sababu hakukuwa na hizo takwimu za kutoka mara kwa mara kama anavyosema yeye mwenyewe hapa.
Kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha takribani siku 7, wiki moja, hatukuweza kutoa taarifa kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini, taarifa za maabara, kutokana na kuwa sasa hivi tunafanya zoezi la maboresho ya huduma za maabara taifa ya afya ya jamii. Kuna kazi za kiufundi zinaendelea. Kwa hiyo nitoe hofu tu wananchi kwamba ndani ya siku chache kazi itakuwa imekamilika, na hivyo tutaendelea kutoa taarifa kwa umma mara kwa mara kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini Tanzania.
Na mbali na hayo, Famau, je, amegusia chochote chengine? Kidogo tulikuwa na mwanahabari wetu kutoka kule Dodoma, Abubakar Famau, alikuwa anatufahamisha mengi kuhusiana na jinsi Waziri Ummy ambavyo amezungumza kuhusiana na uchunguzi ambao unaendelea kule katika maabara, na ndiposa hawajaweza kutoa takwimu hadi sasa. Tumekuwa na Abubakar Famau, sijui kama bado tuko naye hewani ama tayari kashondoka. Basi naam, basi tutasonga mbele na taarifa nyingine ambayo naamini kwamba tumepata Famau tena hewani.
Naam, nipo hapa.
Naam, Famau, tulikuwa tunauliza kuna kingine ambacho Waziri Ummy amesema.
Naam, Waziri Ummy kikubwa chengine ambacho amesema ni kwamba amewahakikishia Watanzania kwamba huu ugonjwa wa korona bado upo, na vile vile Watanzania sasa hivi wajifunze kuishi nao kwa sababu utakuwepo katika miezi miwili mitatu inayokuja, na hivyo waendelee kuchukua tahadhari. Tumsikize mwenyewe tena anasemaje hapa.
Nitumie fursa hii kuwataka wananchi kuzingatia kuwa ugonjwa wa korona bado upo nchini Tanzania, na ugonjwa huu ni wa hatari na unasambaa kwa haraka. Vile vile wagonjwa wapo na vifo pia vinavyotokana na COVID-19 vipo. Kwa hiyo ninawasihi wananchi waendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya, Lakini vile vile ninawasihi wananchi tuondoe hofu. Ni muhimu kutambua kuwa ugonjwa huu tutaendelea kuwa nao kwa miezi kadhaa. Hivyo inatupasa kujifunza kuishi nao huku tukichukua tahadhari ya kujikinga kama yalivyo magonjwa mengine ya kuambukiza, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka. Tusichoke kunawa mikono, sisi tunawe tu. Lakini pia kutumia vitakasa mikono, sanitizers, kuepuka mikusanyiko, matembezi au safari zisizo za lazima, na kufunika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya.
Na mwanahabari wetu Abubakar Famau akiwa Dodoma akitujuza hali ilivyo nchini humo kuhusiana na maambukizi ya korona. Tukisalia nchini Tanzania ni kwamba sasa imeibuka taarifa kwamba viongozi wa kikanda wamekuwa na wasiwasi kuhusu jinsi nchi hiyo inavyoshughulikia swala la COVID-19. Inaaminika kuwa viongozi kadhaa wa kanda hiyo wamekuwa wakitaka kushauriana na Rais John Pombe Magufuli jinsi ya kutafuta mbinu za pamoja na kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona, lakini hadi sasa hawajafaulu. Akizungumza na shirika la habari la kitaifa la Afrika Kusini, South Africa Broadcasting Corporation, aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Bwana Raila Odinga amesema hata yeye mwenyewe kama rafiki mkubwa wa Rais Magufuli amejaribu kumtafuta rafiki yake kuhusu suala hilo la korona.
No, I have not been managed to talk to my friend. I have tried to reach him on phone, but I have not managed to, and I've left him a message on his SMS that I would like to
Hapana, sijafaulu kuzungumza na rafiki yangu. Nimejaribu kumpigia simu lakini sijafaulu. Lakini nimwachie ujumbe katika simu yake kwamba ningetaka kuzungumza naye masuala muhimu ya kikanda, kibara, Afrika na kimataifa. Nafikiri kama mzalendo, nafikiria yeye kama mzalendo pia inafaa apate taarifa nyingine kutoka kwa viongozi wenzake. Nafikiri Rais Uhuru amejaribu kumfikia kwa sababu ni muhimu kuwa na mashauriano ya mara kwa mara. Rais Uhuru, Rais Museveni, Rais Kagame na wengineo, kwa sababu hili ni swala la kikanda. Tusipozuia Kenya, Tanzania itaathirika, Uganda, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda na Burundi zote zitaathirika. Hatma na majaliwa yetu yanahusiana. Hatutaki kufikia hali ambayo nchi moja inalazimika kufunga mipaka yake. Ndio sababu mashauriano ni muhimu sana.
We hope that will not have to come. That's why dialogue is the most important thing.
Na siku ya Jumapili, Rais Magufuli alifichua kwamba baada ya kufanya uchunguzi wa kisiri iligundulika kwamba sampuli za wanyama na hata matunda zilizopelekwa katika maabara ya kitaifa ilifichua kwamba zina virusi vya korona. Lakini Bwana Raila alipoulizwa kama hali hiyo ya rafiki yake Rais Magufuli kutoweza kushauriana na viongozi wenzake wa kikanda, Bwana Raila alijibu kwamba hali hiyo kweli inampa wasiwasi.
Yeah, I think he is ill-advised, and he needs to have advice from other leaders.
Nafikiria hajapata ushauri mzuri na ni muhimu pia apate ushauri kutoka kwa viongozi wenzake, kwa sababu amelalamika kwamba vifaa vya kupimia nchini Tanzania havitoi matokeo ya kuaminika. Unajua, ladha ya chakula anaijua ni yule mlaji, lakini ikiwa watu wanakula chakula alafu wanafariki, basi unajua kwamba kile chakula kina kasoro. Hivyo basi naona kuna haja yeye kujadiliana na viongozi wenzake wa kikanda. Najua yeye ni mtu anayesikia na anapenda kushauriwa.
And I know that he listens, and he will listen to good advice.
Na basi kwa kujibu hayo tulizungumza na mbunge kutoka Tanzania ambaye ni mwanachama wa CCM Bwana Job Lusinde Kibabaji, ambaye nilizungumza naye muda mfupi uliopita na kwanza kumuuliza hisia zake kuhusu semi zake Raila Odinga kutoka Kenya ni zipi.
Nimemsikiliza mwanasiasa mkongwe kabisa Raila akizungumza kuhusu hisia zake kuhusu Mheshimiwa Rais Magufuli, namna anavyokabiliana na COVID-19 katika nchi ya Tanzania. Kifupi, Dr. Magufuli mfumo anaotumia ni mfumo ambao kwa Tanzania umetusaidia sana, tofauti na South Africa, tofauti na Uganda, Kenya na jirani zetu Rwanda. Kwa hiyo kwa kweli nataka niseme pengine wanashindwa tu kumwelewa Dr. Magufuli, lakini mfumo unaotumika kukabiliana na COVID-19 katika nchi yetu ni mfumo barabara na umelisaidia sana taifa hili.
Kuna madai kuwa yeye Rais Pombe Magufuli kwa mujibu wa Raila Odinga hashauriani na wenzake.
Kwangu mimi naweza kusema kikao kile hata ukiwauliza raia wa Kenya, wa Uganda wamenufaika nini na hayo mazungumzo, kwa kweli huwezi kuona chochote zaidi ya mkopo walioenda kukopa. Lakini kwa nchi kama Tanzania, rais mfumo alioutumia wa kukataa kuweka watu lockdown, sisi wa Tanzania tunafahamiana. Kuna watu wengi wanakula chakula chao cha leo wakitoka. Sasa leo ukiwafungia ndani unaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi.
Lakini kuna hoja nyingine ambayo Raila Odinga alisema ya kwamba huenda msimamo huu ambao umechukuliwa na Rais Magufuli na umetengana sana na mawazo ya nchi ambazo ni jirani.
Nchi jirani ukiangalia walichokichukua ni hiyo lockdown tu, kuzuia watu ndani. Mimi nataka nimtoe tu wasiwasi mwanasiasa nguli Odinga kwamba Mheshimiwa Magufuli hili taifa analijua na watu wake anawajua, na rais ana uchungu zaidi na Watanzania kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa mfano kuruhusu ibada, huwezi kusema kwamba eti rais, watu wengine wanasema kwa nini nchi ambazo pengine dini ilianza kama Italy, Iran zimezuia kusali. Sisi hatusali kwa sababu wa Irani wanasali. Waislamu wa Tanzania hawaswali kwa sababu watu wa Saudi Arabia wanaswali. Wala Wakristo wa Tanzania hawasali kwa sababu Italy wanasali. Sisi tunasali kwa sababu tunamwamini Mungu yupo na tunamheshimu. Kwa hiyo kwa kweli msimamo wa Mheshimiwa Rais Magufuli ni msimamo ambao tunamuunga mkono sisi sote.
Na basi ni kauli ya mbunge Job Lusinde hapo kutoka Tanzania akimjibu Bwana Raila Odinga kutoka Kenya. Imekuwa wiki ya wauguzi ulimwenguni, kipindi ambacho hutumiwa kuwapa shukrani wauguzi kote ulimwenguni na pia kuangazia masuala na taaluma hii muhimu katika maisha. Wauguzi wana majukumu makubwa ya kuwahudumia wagonjwa. Wahudumu wanakuwa wako karibu mno na wagonjwa, hasa kipindi hichi cha COVID-19. Je, wanamudu vipi hali? Je, wameshughulikiwa vilivyo wakati wanaendelea kuokoa maisha ya watu wengine? Ndio mada ambayo tunaiangazia hii leo, na tunao wauguzi kwenye njia ya simu. Tutakuwa na Daktari Harriet Capone Malupindi kutoka Marekani. Yeye amekuwa muuguzi kwa miaka mingi na sasa anafundisha sana wauguzi wa siku zijazo nchini Kenya.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Kwa njia ya simu tunaye nesi naye ni Bi Akinyi, na vilevile tunaye daktari kwa siku ya pili.
Asante.